Kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo tuna topic inasema haya mambo saba makuu yanayokutokea pale Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako. Ukianza kuona haya mambo saba, jua ni mambo yanayotokea Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako. Ukisoma Warumi 8:9, maandiko yanasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuifuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Lakini kusoma Warumi 8 mstari wa 26, maandiko yanasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Lakini mwisho kabisa tukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ile ya Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 30, maandiko yameweka wazi kabisa, yanasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. 31 anakwambia, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. 32 tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Tukimalizia kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari kuanzia wa 16, maandiko yanasemaje? Mstari wa 16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa kwa Roho, mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, falaki, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Na katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini mstari wa 22 wa Galatia 5 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, na juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo mstari wa 25 wa Galatia 5 anaendelea kusema, tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Sasa haya mambo saba makuu yanapo kutokea, jua Roho Mtakatifu ameingia ndani yako. Cha kwanza, unakuwa na usalama juu ya wokovu wako. Salvation, you have a peace, you have a security upon your salvation. Yaani unakuwa na uhuru na usalama kabisa, unajisikia kweli nimeokoka na ninampenda Yesu na ninatembea katika ile amani na furaha na usalama. Kuna watu leo wanahisi wameokoka lakini hawana amani kabisa. Sasa Yesu Kristo ndo anayeleta amani. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 14:27, anakuambia nawaachieni amani na wapeni amani yangu. Kama amani yangu niwapavyo, kama dunia iwapavyo, sio kama mimi nitoavyo. Anakuambia usiwe na woga. Sasa imani na amani katika Kristo inaleta usalama katika wokovu. Cha pili, unaanza kuwa imara kinyume na tamaa za kutenda dhambi, Wagalatia 5:16 mpaka 17. Tatu, unaanza kuona heshima ya hali na namna ya Kristo ilivyo ndani yako, kwamba unaanza kutembea ukimheshimu Kristo ndani yako. Kwa hiyo tabia zako zinabadilika ili zimtii Kristo, zimtii Roho Mtakatifu, ni zimtii Baba Mtakatifu wa mbinguni. Nne, huyumbishwi unapopitia majanga. Kusoma kitabu cha Isaya 53 1 mpaka 6 anakuambia ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, ujapopita katika moto hautokuunguza. Lakini Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6 anakuambia ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Mungu atakuwa gongo lako na fimbo yako. Lakini tano, unaanza kutembea kimiujiza au kimungu kwa nguvu zisizo za kawaida. Roho Mtakatifu anaanza kujidhihirisha, anaanza kujifunua kwanza kwa kukutia nguvu na mabadiliko ya kimwili na ya kiroho na ya kinafsi, lakini pia na mabadiliko ya nje, kwamba ndani unaanza kuona udhihirisho wa Roho Mtakatifu kupitia labda ukiwa unaomba, kuna nguvu, moto, hali fulani zinaleta mabadiliko kwenye mwili wako. Lakini si hilo tu, unaanza hata kutembea kwa ushindi katika kuhubiri Injili, kama kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 inavyosema, nanyi mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, ndipo mtaweza kuwa mashahidi wangu katika dunia nzima. Lakini pia namba 6, unakuwa jasiri na imara, you are bold and confident. Ukisoma kile kitabu cha Joshua sura ile ya kwanza mstari wa 8, anakuambia maneno haya yasiondoke kinywani mwako, yatafakari usiku na mchana, yatende kama yanavyosema, ndipo utakuwa mshindi. Na tunaona Joshua anaambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kumbuka maneno ya Mungu ni roho na ni uzima. Kwa hiyo kila neno la Mungu unalolisoma lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho na kwa kuonya na kwa kukosoa, lakini lina roho wa Mungu. Kusoma kile kitabu cha Yohana 6:63 anakuambia maneno yangu haya ni roho tena ni uzima. Kumbuka maneno ni Yesu Kristo. Hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Kusoma Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 14. Lakini kitu cha mwisho kabisa 7, unaanza kuwapenda wasiokupenda. Unaanza kuwapenda maadui, kusamehe, kubariki wanaokuudhi, na unaanza kuchukia dhambi na kukimbilia toba. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 28:13 anakuambia afichaye dhambi zake hatofanikiwa, anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Lakini pia kusoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15 na ile Marko sura ya 11 mstari wa 25 mpaka 26 anakuambia tukiwasamehe wao makosa yao na sisi Baba atatusamehe. Lakini ukisoma Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 43 mpaka 45 anakuambia wapende maadui na kuwaombea wanaokuudhi. Lakini Luka 6 mstari wa 27 mpaka 34 anakuambia samehe, achilia, bariki wanaokulaani, wapende wanaokuchukia, ombea wanaokuudhi. Hayo mambo yakianza kutokea kwako, jua Kristo Bwana ameingia ndani yako. Kumbuka Yesu Kristo alikuja na kanuni, si ya jino kwa jino, si jicho kwa jicho, ukimwaga mboga na mwaga ugali. Hapana, Yesu Kristo amekuja na msamaha, kuturudisha kwa Kristo, kuwapenda maadui zetu, kuwaombea wanaotuudhi, kuwabariki wanaotulaani, kuwaombea wanaotuudhi, lakini pia kuwasamehe wote waliotukosea kama na sisi Baba yetu anavyotusamehe. Maana tusiposamehe Baba hatatusamehe, tusipoachilia hatutoachiliwa, tusipobariki hatutobarikiwa. Maana apandacho mtu ndicho anachovuna. Kwa hiyo ukipanda katika wema, katika wema utavuna uzima wa milele, lakini ukipanda katika dhambi utavuna misiba, mauti na uharibifu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.